Yes, nipo na mashabiki wawili hawa, wao wanazungumzia hasa hasa kuelekea mechi ya tarehe 8 kati ya Simba na Yanga. Hawa wote kila mmoja atajitambulisha yeye ni shabiki wa timu gani. Bro, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Poa kama kawaida.
Fresh kabisa.
Bwana, hapa nazungumza na shabiki wa timu gani?
Young Dar es Salaam Young Africa.
Yanga Africa.
Mabingwa wa kihistoria ambao anategemea kuchukua tena kombe jingine mwaka huu.
Mabingwa wa kihistoria Mwaka huu.
Na tarehe 8 tunamchapa mtu Jumamosi.
Mnyama anakufa.
Kweupe. Bila upinzani.
Kitu gani kinakupa ujasiri hivyo kusema kwamba
kwanza uimara wa timu yangu naiamini. Usitegemee kwa Azam kwa vile Dube alitupiga kimoja ukategemea na Simba Onyango si babu wa miaka 100 atatupiga tena na yeye. Historia kama alirudisha ile zilikuwa za mentali. Safari akifanya makosa anapigika tena na arudishi tena. Tarehe 8 anapigika mnyama.
Wewe hauogopi ubora ambao uko nao Simba sasa hivi?
Ubora ule, yani ubora ule kwa watoto wadogo huko sijui nani nani. Mi baba yake ujue. Mimi ni baba yake.
Simba baba yake ni Yanga.
Yanga. Na baba atabaki kuwa baba. Na utakavyoamini kama baba atabaki kuwa baba Jumamosi tarehe 8 8 8 8 pale kwa Mkapa anakufa kweupe mchana.
Anakufa. Huu mwingine leo usiondoke bro. Inakuwaje mzee?
Kama gawa.
Umemsikia shabiki wa Yanga. Labda wewe kwa upande wako na wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi bwana ni mshabiki wa Msimbazi. Yani timu kwanza ni classic team, timu kubwa, timu bora kabisa. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuyazungumzia sana utopolo kwa sababu wenyewe huaga wanaongea kwa yani kwa maneno. Na mimi tunawaambiaje? Mwaka huu Yanga yani itamaliza msimu na makocha 12.
Makocha 12.
Makocha 12. Na yule kocha anaijua Simba ikoje. Na ndio maana siku ile yani mnamtambulisha pale akasema Simba. Alitaja yani ile kitete akaitaja Simba. Na sisi bado ameiogopa. Kwa sasa mimi mwanangu hii mimi Yanga bana siwezi kuizungumzia bana. Kwa sababu mimi nakamisha tu ratiba basi. Kwa sababu sina nanili sana afu kwa sababu mimi kwanza na wachezaji na wanajua au sio? Sijajua labda wachezaji wangu mimi labda nifurahishe na timu gani pale Yanga sijajua au sio? Kwa hiyo bana mimi sio timu ya Madela bana. Mimi timu ya wanaume kabisa sasa kabisa yani. Kwa hiyo tarehe 8 bana siwezi kuongea sana. Tarehe 8 alafu ndio nitaongea. Na hiyo tarehe 8 asikimbie. Tarehe 8 asifanye asikimbie.
Utamfuata hapa hapa.
Asikimbie, yani asikimbie. Mimi ndio nitaongea. Leo sana naongea leo. Mimi nitaongea baada ya mechi. Kwa hiyo asikimbie tu. Mimi tunawajua hawa. Anajiita eti baba. Basi baba wa kambo.
Anakuambia hivi kwamba nyie mlikuwa mnawafunga kweli lakini mnawafunga watoto.
Sasa unajua kwa sababu gani anapozungumzia watoto sijajua kama watoto leo wamekuwa. Na mtoto anaweza kukua na miezi misi hawezi kukua. Basi bado ni watoto vile vile kama ndio hivyo. Kwa sababu mtoto hawezi kukua mwaka mmoja miaka miwili hawezi kukua. Basi bado ni watoto. Kwa hiyo wenyewe watafute sababu zote wazitafute. Zote kabisa, zote watafute lakini waziweke, lakini jibu ni moja tu. Ni kuchetuliwa tu. Yaani sio kwa Tunawachetua.
Yanga ndio wanachetuliwa.
Na yule yule ndo anamfahamu, si mtu wao ndo atawaua huyo mtu wao, alafu huyo atawaua. Huyo atawaua mtu wao bana. Sitamuingiza Bwaria kwa sababu nitasema kwamba sitamuingiza Bwaria. Utabaki na Morrison pale na atafanyia mambo pale ni Triple C atakuwepo pale pia atafanya mambo, lakini Miquissone sitamuingiza kwanza. Sio kasingizia kwamba sio tuongee hilo bana. Mimi najiamini timu yangu mimi ni bora kabisa. Ni bora kabisa. Kwanza najivunia timu yangu. Sasa hivi unajua ya ngapi? Simba sasa hivi ni ya 13 kutoka ilipokuwa ilikuwa ni 26, 28. Ni afu na Yanga sijui hata iziko 80 sijajua, lakini si kuifuatilia maana ni timu ambayo ni timu ndogo cha kwanza, afu ni timu mbovu. Kwa hiyo mwenyewe vibovu mimi sifagilii kabisa vibovu, au sio? Kwa hiyo siwezi kubishana na jamaa bana. Ile Jumamosi ndio kila kitu kama Jumamosi.
Bwana umemsikia mtani wako?
Nimemsikia.
Anakuambia.
Hajiamini ndio maana anataka azungumze Jumamosi. Mimi najiamini ndio maana anazungumza leo.
Wewe unajiamini kama Simba anakufa?
Anakufa kweupe.
Anakufa ngapi sasa?
Anakufa 2-0.
2-0.
Asubuhi tu.
Watu wanasema sasa hivi kwamba kama alivyokuambia mtani, kikosi cha Simba kinaonekana kwamba kipo kwenye ubora kutokana na matokeo mazuri ya ligi, matokeo mazuri ya kimataifa, kombe la FA. Hii kitu gani inakufanya uwe na confidence ya kusema mtamfunga mtani? Kuna kitu gani ambacho?
Kwanza mimi simuoni kama bora. Aje na manyaunyao yake.
Kwa hiyo humuoni kama Simba kama ni bora?
Hakuna hata siku moja. Hawezi kubishana na mkubwa hata siku moja. Mtoto ni mtoto blaza.
Mkubwa ni mkubwa.
Atakavyoamini hiyo Jumamosi kwa Mkapa. Kwa Mkapa anakufa asubuhi tu mapema.
Sasa bro, yani kwa hali hiyo sasa nitaonekana mzembe sana, nitaonekana mtu ajabu sana kama nikiendelea kupishana na huyu jamaa. Kwanza anasema kwamba haioni kwamba Simba ni timu bora, haioni kwamba ni bora. Hivi ni kweli ukasema kwamba unaona kwamba Simba ni timu bora? Kweli unaweza kusema vile kweli? Na anasema kwamba afa anajiamini. Unajua kwa sababu mpira ni mpira na ushabiki ni ushabiki. Shabikia kichwa bora, mimi sikatai. Mimi timu yangu ni bora. Miaka ya nyuma kweli timu yangu ilikuwa ni mbovu. Na nilikuwa nasema kwamba timu yangu ni mbovu. Lakini sasa mimi timu yangu mimi ni bora na hauwezi kufanya na Yanga hata siku moja. Naijua dabi. Dabi haina kama matokeo, najua, lakini kwa timu yangu mimi naijua mimi Simba naijua mimi. Matokeo mimi tayari ninayo hapa nilipo. Ila sitaongea sana.
Matokeo unayo ni ngapi ngapi?
Mimi nakwambiaje? Mimi nakwambiaje? Endapo kama nisipofunga magoli 3 plus basi sio Simba ile ambayo naijua mimi.
Amekwambia amepiga 2 Yanga.
Sasa huyu bwana si anaongea mdomo alafu anapiga mbili. Mimi ule mguu ule miguu kwanza sio mguu, ile miguu ile. Ile miguu ile. Afu sitamzungumzia Onyango. Onyango ni beki bora Afrika, ni beki bora Tanzania, sitamzungumzia. Na sijui kwamba atapita nani. Bila shaka Lwanga karudi na wanamjua vizuri. Siwezi kukokea combination ya Chama, ya Miquissone, ya Bwalya, afu niambie kwamba unashinda, wewe unashinda nini njaa bana? Unashinda njaa au? Labda nimuulize swali moja mtani wangu. Ni nani ambaye unamtegemea kwamba hapa atakuja kumfunga mnyama? Atapita kwenye ukuta ule. Nani atapita kwenye ukuta? Kwa sababu mimi sina wasiwasi na Miquissone. Anaweza kupita kwa mtu yoyote yule. Kwanza hakuna beki ambaye atamzuia Miquissone. Hakuna beki ambaye atamzuia Bwana asipige shuti. Hakuna beki ambaye atamzuia Morrison ambaye analazimisha yani kwa ufundi wote. Hakuna. Sijamuona Yanga. Na kama ikiwezekana wakiona kwamba ni bora sawa, tuweze kucheza hata 8 fresh. Hapo hapo wacheze 11.
Yaani Simba mwe 8 Yanga 10.
8 au hapo 11. Wasonge sema kwamba labda
Mtani, unasikia maneno hayo?
Nasikia awe anazungumzia hapa.
Waingia 8
Yeye hajiamini, ndio maana anasubiri Jumamosi azungumze. Baada ya ushindi, baada ya kupigwa. Kwanza sio ushindi, baada ya kupigwa kichapo cha goli 2-0. Unaona bwana?
unaona vile kichanganya.
Kuna Faisal Toto. Kuna Shaibu Ninja. Wewe Saido Abdulrazaki Festo. Namjua huyo fundi. Siku hiyo anaweka
Wanawekwa Simba
asubuhi tu.
2-0.
Asubuhi tu.
Wewe anakuambia mnakufa 3-0.
Huyu anaongea anajifurahisha. Anajifurahisha, anatapatapa mfamaji akosi kutapatapa baharini. Sawa na huyu hapa bro.
Angalia kwanza maneno yake kwanza. Anaongea kama yeye haiamini. Anaongea kama vile kanyeshewa na mvua ile ambayo inanyesha Dar es Salaam sasa hivi. Kakimbia kwanza, yuko wapi kakimbia? Anajua kwamba hiki kitamtokea. Bwana brother, asante sana bana.
Na bendera chuma, mlingoti chuma, hiyo ndio Simba Sports Club. Wanyama, mnyama huo unajua atishui kenge. Afu mnyama ni mtu ambaye huo hawezi kutishiwa na mtu yoyote yule. Nashangaa nimemsikiliza sana mtani anaongea hapa na jinani hivyo anasema sio Fiston. Fiston kwanza toka ingie Tanzania hii. Hebu naomba nijibu kwanza. Huyo Fiston toka ingie Tanzania hii, muulize ni lini amefunga ligi kuu. Akafunga goli kuna magoli hapo ambao unaweza ukasema kwamba kafunga.
Ana goli moja kufisha kocha.
Hapa hiyo goli moja hilo alilolifunga Fiston anamtaja yeye. Kwanza Fiston sisi kama mashabiki wa Simba tunamuita nyama ya nyongeza. Hiyo ni nyama ya nyongeza unapo walivyomnunua Ntibazonkiza wakaongezwa Fiston. Sasa nyama ya nyongeza nani kwa kwambia ina utamu? Huyo bwana namwambia, "Eh bwana njoo mtani. Njoo nikuchana," kwa sababu aliyekuwa anakuambia yeye alikuwa hana.
Tupo watani wengi, tupo watani wengi.
Unaposema kwamba Simba Sports Club, unapoizungumzia Simba Sports Club, kwanza brother unatukosea. Kwanza ni mabingwa wa nchi, cha kwanza. Cha pili ni mabingwa wanaowakilisha nchi. Nashangaa watani zangu wanaposema kwamba wao ni mabingwa wa kihistoria. Nataka uniambie historia ipi mlionayo? Maana hakuna mtu utakayemuuliza, hata mtu kazaliwa leo ukamuuliza bingwa wa historia ni upi. Hujawahi kuingia robo finali. Sisi kwa Mkapa pale, unapopasikia kwa Mkapa kwanza, unapopasikia kwa Mkapa pale tupo kwenye mazoezi. Sisi pale tupo kwenye mazoezi, tunataka tuandae jambo la kwenda kukutana na Kainga Chifu. Kwa hiyo nachokwambia mtani wangu, naomba serikali kama inanisikia serikali iandae manesi wengi na madaktari wengi, maana ninavyojua Yanga kwa kuzimia, sio jambo la kwanza kutokea ndani ya Tanzania. Walishawahi kuuawa siku ya Coastal Union, kama uliangalia, kuna mtu alizimia na akafa pale pale, shabiki wa Yanga, baada ya lile goli kupigwa, kwa sababu walikuwa shakariri kwamba hamna mtu Kufungwa, ligi itaisha bila kufungwa.
Shabiki wa Yanga.
Baada ya kufungwa walikufa. Leo nimesikia rekodi bwana anaitoa ambayo sijawahi kusikia kwamba unamfunga umfunge Simba mbili. Walikuja mabingwa wa kihistoria Al Ahly kwa Mkapa akafa. Wewe una jeuri ipi ya kulinganisha? Sasa ngoja nikutajie pale mbele tu penyewe. Huku nyuma staki, kuna mtu mmoja kule nyuma. Huyo unayemsemea Fiston, kuna HD. Kuna mtu mmoja Onyango, huyo Onyango, nani wa kupita pale?
Babu yule.
Babu Onyango.
Yule lina miaka mingapi?
Wewe ndio unasema na miaka mingapi? Muziki wake uliona nadhani. Alifunga baza, alifunga goli la Chogo halija Google kama kuna goli
Huyo mzee wako Onyango tunamwekea Ninja Shaibu. Anamaliza kila kitu.
Kama kuna mtu alishawahi kufunga goli la Chogo nampa 10,000 sasa hivi. Ni Google. Kama kuna mtu alishawahi kufunga goli la Chogo alilofunga Onyango siku ile, Google. E bana, mimi ninachokwambia, ninachowaambia Watanzania na mashabiki wa Simba Sports Club, tuamke asubuhi mapema, tujiamini, tujue bingwa wa nchi anacheza. Tena anacheza mechi ya kirafiki, sio mechi ya ubingwa. Ile ni mechi ya kirafiki.
Kwa mechi ya kirafiki na Yanga.
Mechi ya kirafiki ndani ya nchi. Sisi hatulishamaliza kitanzania, hiyo iko wazi. Tanzania tulishamaliza. Sisi sasa hivi tunawaza kuleta heshima ndani ya nchi ili mradi tutimize alichokiagiza Rais hayati Magufuli, alichokiahidi kwamba anahitaji ubingwa ndani ya nchi. Na ndio hicho hicho tunataka kukifanya sisi. Sasa nyie mnaposema kwamba mnahitaji kumfunga Simba, mnataka nini? Mnataka kombe lipi? Nyinyi ninachowaambia Yanga. Tunachowaambia Yanga, watani zetu tunawapenda, hatuhitaji mfe, tutawapiga goli tatu tu. Goli la Miquissone, Bwaria, Chama anamaliza kazi. Hilo ndo kitu ambacho utanitafuta na utaniuliza na
Sifa vipi na kati ndio itakuwa ndo njia ya kuwaua.
Njia wataanzia wapi sasa? Wewe unapitia wapi kumfunga Simba? Hapa nyuma kuna mtu mmoja aliyeshindikana, kuna Wawa, Pasco Wawa. Pembeni hapo utamkuta bana, naomba nisimalizie, nisimpe utamu bwana Razakazimia. Kwanza kabisa kuna msemo unasemwa hivi, ukimuona Simba amelala usimtekenye. Na Simba hajalala brother. Simba alishaamka sasa hivi yupo katika nchi. Anazagazaga kila nchi, anamtafuta chura. Bana vyura wenzangu na kuomba mtani wenzangu, naomba uvae jezi. Na kuomba uvae jezi saa 12 kama ikiwezekana, chukua namba yangu nipigie simu tukutane kwa Mkapa. Wenza tulishakata tiketi mapema brother, tunazo tunatembea nazo kwa sababu ni mabingwa wa nchi. Hawa ni mabingwa wa nchi. Nazo tiketi ya shemeji yako, ninayo tiketi ya kwangu kwa ajili ya kwenda kumuua Yanga. Eh bana unaondoka eh?
Bana mashabiki wa wewe, shabiki wa Yanga umesikia alivyosema. Mbona kama amemizidi hivi?
Anamsikia lakini anasema vipi? Ni bora uongee maneno machache yenye maana kuliko kuongea maneno mengi yasiyokuwa na maana.
Hivi alivyoongea yote tumeelewa hana maana.
Hizo ni kelele za chura tu. Umeona? Kelele za chura azimzuii kumbe ni huyu huku. Kelele za chura. Mama kunywa damu kunywa maji. Umeelewa? Huyu jamaa anajitapatapa sana, umeelewa? Jamaa wangu hapo ashasema sisi ni Yanga wa kihistoria. Haijawahi kutokea mpaka sasa hivi. Umeelewa? Tuna makombe 20 ngapi? 27. Ndio kwanza makombe sijui 19. Umeelewa? Afu wanatamba, sikiliza. Sisi tutabaki kwa baba zenu na baba zenu mpaka sasa hivi. Umeelewa? Sikiliza, yani kiufupi na kiuchache. Sitaki maneno mengi sana ndugu mtangazaji. Sitaki maneno mengi sana. Mbili zinatosha. Hizo mbili zinatosha. Yaani Zaido hivi
Nyingi watafukuza kocha.
Nyingi hawachelewi kufukuza kocha, hawachelewi kutoa vitu na kukimbia navyo. Umeelewa? Tuwadogo kwetu sisi wakubwa zao.
Tukiwapiga nyingi watang'oa hadi viti tena kwa mara ya pili.
Kwa hiyo nisiongee sana nikafurahisha jamii.
Bana, asante sana, asante sana.
Sikiliza.
Mimi ninachokuambia, ninachokuhakikishia, tafadhali kama una shemeji usimwache.
Ndugu yangu siku hiyo sikiliza.
Kama una shemeji usimwache, maana ninachokijua mimi Tanzania hii timu inayoongoza kwa mwaka huu kwa kufukuza makocha ni Yanga.
Na shemeji yako namshika mkono vizuri.
Hiyo ni rekodi iliyopo. Sasa unaposema mfukuze Simba mkocha, yule kocha kwanza unajua anaitwa nani? Yule ni Chuck Norris. Yule anaitwa Chuck Norris. Kazi ya Chuck Norris unaijua? Yeye Chuck Norris bana alishawahi kuwaua wakina Carlos kule. Sasa mtafute Van Damme, sio unatuletea yule mrembo aje kupigana. Wewe unamleta mrembo aje. Kwanza anachokwambia yule Kalinyo yule Kalinyo yule. Yule Kalinyo anapaja, ana kipaja kidogo yule baba Onyango anatisha.
Ndugu yangu.
Yule baba Onyango anatisha.
Ndugu yangu ile paja ni dogo lakini lenye akili. Alafu sikiliza, nishakwambia vipi?
Haya. Bana mimi naomba mambo yangu na niliyokuwa nayo ni hayo. Ninachokwambia mtangazaji, wapelekee salamu, waambie kwamba Simba mnyama mkali.
Simba mnyama mkali anapochomoa makucha yake hayahitaji kurudisha bila damu. Na damu yake lazima itoke uwanja wa Taifa. Siku 7 tuko pale. Tunapiga dua za mwenye. Nyie si mnashazoea kuja na vimizizi mizizi. Sasa sisi kwanza kabisa, cha kwanza kabisa ilikuwa tarehe ngapi pale alikuwepo mwana wa mtume alikuja kupiga dua pale. Kulikuwa na mashindano ya Qur'ani. Mizimu yao yote ilipotea, hakuna mzimu wote uliokuwepo. Hamna mzimu uliokuwepo. Sasa kilichobaki pale soka lichezo uwanjani. Wewe hivi kwanza winga za Simba unazijua jinsi zilivyo. Huku pembeni unamkuta Miquissone. Baba, hizo forward za Simba hazifai. Brother nakuambia, tafadhali naomba uende kwenye vibanda umiza. Usije ukaenda kwa uwanja wa Taifa na kuomba.
Ndugu yangu nimeshakwambia hizo ni kelele za nini?
Za chura.
Ni kelele za chura tu.
Basi chura ni Yanga.
Azimzui tembo kunywa maji. Mimi ni baba yako nishakwambia, hapo sitaki maneno mengi.
Uwezi.
Ndugu mtangazaji, mimi nisongea maneno mengi. Huyu nishamwambia tu ni mbili zinawatosha. Nikipiga nyingi atang'oa viti uwanja wa Taifa, umtumia gharama kubwa ndugu yangu. Pressure nyinyi mna pressure nyingi.
Bwana, asante sana.
Tunashukuru bana.
Hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga, nilikuwa nikijaribu nao kuzungumza nao kupata maoni kuelekea mechi ya Jumamosi, dabi ya Dar es Salaam kati ya Simba na Yanga. Asante.